Baraza la Wawakilishi la Marekani linatarajiwa kupitisha mswada hii leo kubatilisha hatua ya Rais Donald Trump ya kutangaza dharura ya taifa katika mpaka wa kusini mwa nchi. Wademokrati waliwasilisha mswada huo bungeni baada ya tangazo la Trump la Februari 15, wakidai kwamba hatua yake ilikwenda kinyume na katiba katika utenganisha madaraka ambayo yanalipatia bunge uwezo wa kuamua jinsi pesa za serikali zinastahili kutumika. Wademokrati wanadhibiti baraza la wawakilishi na mswada huo unatarajiwa kupita. Baadhi ya maseneta wa Republican wana azma ya kuunga mkono mswada huo, lakini haijajulikana kama watakuwa wa kutosha ili kuwasilisha mswada huo mezani kwa Trump. Pakistan imesema hivi leo Jumanne kuwa ndege za kivita za India zimeingia katika anga yake kwenye mstari unaoheshimu sitisho la mapigano katika eneo la Kashmir na kudondosha mabomu. Picha ambazo zimerushwa na Pakistan zimeonyesha mahala ambako mabomu hayo yalipigwa nchini humo, lakini hakuna ripoti za maafa. Waziri wa mambo ya nje wa India amesema hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu ya tishio lililopo ambalo linaletwa na kundi la kigaidi ndani ya Pakistan. Kardinali wa Australia George Pell, ambaye alisaidia kuchaguliwa kwa Papa na kusimamia matumizi ya fedha za Vatican, amekutwa na hatia ya kuwanyanyasa kingono vijana wawili wa kiume wa kundi la kwaya kanisani na kuwa kiongozi wa juu katika kanisa Katoliki kukutwa na hatia ya uhalifu wa ngono. Mahakama ya Australia imemkuta na hatia Pell mwenye umri wa miaka 77 na kosa la manyanyaso ya ngono na makosa manne ya kuwashika isivyotakiwa wavulana wawili katika kanisa la Mtakatifu Patrick mjini Melbourne miaka 1990. Wakati wa tukio, wavulana hao walikuwa na umri kati ya miaka 12 na 13. Na Marekani na China zinapanga mkutano kati ya viongozi wao kukamilisha makubaliano ya biashara ili kuepuka kusambaa kwa mivutano ya kibiashara. Maafisa wa zamani wa Marekani na wataalam, hata hivyo, wana mashaka kama mkataba wa biashara utamaliza sera mbaya za kiuchumi za China katika kipindi cha muda mrefu, wakionya kwamba makubaliano ya biashara huenda ikawa ni afueni ya muda mfupi. Rais wa Marekani Donald Trump aliwaambia magavana wa Marekani kwamba wanakaribia kufikia makubaliano.